Kijana asubuhi yupo kanisani. Sasa mimi sijui kama nitakuwa napingana. Asubuhi saa 1 yupo kanisani, saa 12 yupo kanisani, saa 1 yupo kanisani, saa 3 kanisani, saa 4 kanisani, saa 5 kanisani, saa 6 kanisani. Masaa mawili, amini masaa 12 yote yuko kanisani. Masaa ya kazi yameisha, si ndio? Mbona mwitiki? Mimi sio mpinga Kristo. Sasa huyu kijana ameokoka, yupo kwenye fellowship, ananena kwa lugha. Hana muda hata wa kufikiri kufanya kazi. Masaa 12 ya siku ya kwanza yameisha, kaenda wiki nzima, si ndio? Alafu hana hata mahali pa kuingiza fedha. Huyo atatoa zaka,
Atapatia wapi?
si ndio? Huyo atatolea sadaka gani? Mwisho wa siku ataishia kuwa kijana wa mtumishi, nisaidie hata 2000 hapo, najua Bwana amesema.
Hata kama ni Mkristo partially au totally, vyovyote iwavyo, lakini tunawahitaji watu walioko nje yetu zaidi kuliko watu tulionao ndani. Ndicho tunachokiona.
Kila mmoja ana kusudi. Je, umesimama katika kusudi? Yaweza ikawa tunaomba, unasema kuwa nimeshaomba miaka 10, nimeomba miaka 20, lakini sipigi hatua. Hatua yako imefungwa ndani ya kusudi la Mungu. Kwa nini alikuumba? Kwa lazima tujue kusudi. Kusudi ndio siri ya mafanikio, iwe kiuchumi na mafanikio mengine ambayo tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunahitaji vitu vitatu ili tuweze kufanikiwa: akili, watu na fedha. Mtaji wa kwanza ni akili, mtaji wa pili ni watu, na mtaji wa tatu ni fedha. Wengi wanafeli katika uchumi kwa sababu wameweka fedha ndio mtaji wa kwanza. Fedha sio mtaji wa kwanza, akili ndio mtaji wa kwanza.
Biblia imeandika vitu, kwa mfano kuna imeandikwa kwamba kesheni mkiomba. Bwana asifiwe sana. Sasa tukeshe tukiomba, sikosoi, tukesheje yani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka tutafakari vizuri yani tunapokuwa tunakesha tukiomba. Je, tukeshe tu kanisani huko au tufanye nini? Bwana asifiwe sana. Biblia hiyo hiyo kwambia kwamba leteni zaka kamili, chakula cha kutosha. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe umekesha sasa, labda kwa mfano maisha ya kibinadamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa sasa tunapokuwa tunajifunza maandiko matakatifu, basi tunatafakari vizuri kwamba hii inamaanisha nini.
Jamani, pigeni makofi.
Kujifanya unajua kila jambo, yaani haushauriki. Haushauriki. Kuna binadamu tunatofautiana, kuna ambao wametuzidi sisi uelewa na kuna ambao wewe kama wewe umewazidi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujaribu kujifunza kwa wale ambao wametuzidi sisi maarifa. Kuna wengine hawajaajiriwa lakini wanajishughulisha na biashara mbalimbali. Sio kwamba wangeweza kukaa hivyo kama walivyo. Ina maana wametafuta mawazo sehemu, wakajifunza, wakaweza kujikomboa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, matumizi mabaya ya fedha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi karibia 99% hatujui kutumia fedha. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmekaa kimya? Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli hatujui kutumia fedha. Kwa mfano, mtu anaweza akaniambia leo ametumia shilingi ngapi kwa siku? Kuna mtu yeyote anaweza akaniambia ametumia shilingi ngapi leo?
Yaani watu hawana budget.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu kimoja hicho kinasababisha wewe kijana kutoweza kujikomboa. Hata shilingi 1000 inakufaa wewe kuweza kujikomboa katika uchumi.
Vitu vitatu. Kwanza nianze kabisa. Kitu cha kwanza, kutenda haki, kusema ukweli, pamoja na amani.
Hata maisha ya kawaida sisi kama yani tunavyotakiwa kuishi. Alitangulia kusema katibu kwamba Mtu anachagua mwenyewe kwamba aishi maisha ya namna gani, kwa sababu ipo ndani ya uwezo wetu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo sisi ndio tunaotakiwa kuchagua kwamba tumtumikie Kristo, lakini pia tuishi katika uchumi mzuri, na Mungu ndiye anayeachilia utajiri, mali pamoja na fedha. Lakini pia vijana tunatakiwa tutafute fursa ambazo zitatusaidia na zitatuwezesha kupata huo utajiri, kwa sababu tayari Mungu alikwisha kuachilia, lakini sisi sasa tunatakiwa tutafute fursa kwa ajili ya kuupata na kuumiliki huo utajiri. Lakini jambo jingine, wa vijana tunatakiwa tuache uvivu. Bwana apewe sifa. Tunatakiwa tuepuke uvivu.
Kwa hiyo sasa hayo tunatukumbusha vijana kutokata tamaa kwa mambo mbalimbali ambayo tunayafanya au tunayanzisha, lakini unaona kwamba hayaendi na wewe unaishia njiani. Kwa hiyo inabidi uangane kama yule aliyepata mgeni akamgongea yule. Sasa yule badala yake akaona yani alimuuzia mkate sio kwamba anapenda, ila alikuwa yani kwamba bora aondoe ile kero. Kwa hiyo tunapofanya jambo tulishike kabisa, tulishike, likidondoka unalianzisha tena. Ndio maana hapo sasa, kutokana na hapo unaweza ukanyanyuka kiuchumi. Lakini
Namna gani unachukulia vitu? Kuna mtu akija akikitazama anasema wakisahau dirisha likiendelea kuwa wazi, nikija nitavichukua usiku. Ni mawazo. Kwa hiyo hizo ni fikra, na wanasema namna unavyofikiri ndivyo ulivyo. Kama unajiona wewe ni kijana smart, kwamba unaweza ukasema mbele za watu, ukawashauri watu wakakuelewa, ndivyo ulivyo. Kama unajiona wewe ni kama kibaka, ndivyo tunavyokuona hivyo hivyo. Kama mwizi mwizi, unajihisi mimi labda nikienda pale atasema mimi mwizi, ndivyo tunavyokuona mwizi. Hiyo ni point namba 2. Namba 3 ni uvumbuzi wa vitu. Kijana unatakiwa uwe mvumbuzi. Je, wewe ulioko Bariadi unaona nini? Unaona nini? Tutakuja kanisani kila siku morning pray, tutafanya kila kitu tutafanya, lakini tunaona nini? Je, tunaona fursa kama wanavyoona wengine, au sisi tutakuja tunaomba tu, lakini hatujui tunachokiomba?